Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Dar es Salaam zilianza tarehe 8 na tunazihitimisha leo tarehe 13. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wa Kusini Pemba, tunayo faraja ya leo kukutana tena, lakini kilichokutanisha ni Mwenge wa Uhuru. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, mwaka huu mbio za Mwenge zina kauli mbiu ambayo sehemu kubwa imejikita katika uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ufupi sana, ujumbe wa mwaka huu pia uliambatana na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na rushwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge huu wa Uhuru ukiwa mkoani Dar es Salaam umeweza kukimbizwa kilomita 427.7 kwa kuokoa miradi 39 iliyokuwa na thamani ya jumla ya bilioni 479.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya wananchi 994 walijitokeza katika kupima VVU na ukimwi, wakiwemo wanawake 456 na wanaume 538, ambapo jumla wananchi 6 waligundulika na maambukizi, wakiwemo wanawake 4 na wanaume 2. Aidha, jumla wananchi 272 walijitokeza kupima homa malaria, wakiwemo wanawake 184 na wanaume 88, ambapo jumla wananchi 3 waligundulika wana maambukizi, wakiwemo wanaume 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na washukuru sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa kwa mwaka wa 2024 chini ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu yangu na ndugu yenu Godfrey Mzava kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Wametuelekeza, wametushauri, wametuonesha njia, na pale palipopaswa kubadilika ama kuongeza kitu katika miradi tulifanya hivyo. Nami na imani watakapokuwa hapa basi wataendelea na elimu hiyo kama walivyofanyia kule Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa kwa mwaka 2024 wapo 6. Tuliwapokea kutoka katika mkoa wa Pwani wakiwa salama na wenye afya njema. Tumekuwa nao katika mkoa wetu kwa muda wa siku 5 kama nilivyosema, na tumewatunza, tumewajali na kuhakikisha kuwa afya zao zinaboreka ili angalau waweze kuwa na nguvu nzuri kuweza kukimbiza mwenge huu nchi nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, sasa nachukua nafasi hii kuwatambulisha kwako wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa kwa mwaka 2024 kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Ramadhan Makame Hamisi kutoka mkoa wa Kusini Pemba, yaani mwenyeji wenu, mpigieni makofi.